Sasa kwenye season 3 tuliishia pale ambapo Franklyn Saint anaamua kuingia mtaani kuzuia vita ambayo inaendelea kati ya kundi la Manboy na kundi la Scully. Tunaendelea kama kawaida, lakini nikukumbushe kama bado hujafollow page ya Filamu Times huko Instagram na TikTok, fanya kufollow. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Filamu Times, fanya kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa baada ya Franklyn Saint kupona, kitu cha kwanza kabisa mshikaji akaenda kuongea na anti yake Louie ili ampe details zote kuhusiana na hiyo vita inayoendelea huko mtaani. Anti yake akamwambia tokea pigwe risasi Manboy akaanza kuleta noma, anataka ku take over ili awe in charge, na ndio sababu vita inaendelea huko mtaani kati yake yeye na Scully. So Franklyn Saint alichoamua kufanya ni kuongea na kina Scully na Manboy. Akaanza na Scully, akajaribu kumpanga akubali aishi, lakini Scully akakataa, anasema lazima alipe kisasi juu ya watu wake wote waliouawa kwenye vita. Jamaa akaenda pia kuongea na Manboy, lakini hata Manboy akagoma kuweka silaha chini, akamwambia Franklyn Saint, hii vita haikuhusu, kwa hiyo niache mimi niendelee kudeal na Scully mpaka mmoja wetu atakapokufa. Pia akajaribu kwenda kuongea na Teddy kama anaweza kufanya chochote, lakini Teddy akamwambia hata CIA wenyewe hawawezi kuingilia vita ya vikundi vya mtaani. Kwa hiyo ikabidi Franklyn Saint atafute namna nyingine ya kusolve tatizo. Sasa siku moja jamaa akarudi tena kwa Scully akiwa na rifle moja matata sana. Scully kuiona akatokea kuipenda kinoma noma. Franklyn Saint akamwambia kama mnataka silaha kama hizi naweza nikawafanyia mpango mzipate ili ziwasaidie kwenye vita. Scully akakubali bila kujua kwamba Franklyn Saint ana mipango yake mingine. Kutoka hapo pia jamaa akaenda kwa Manboy akampa maelekezo kwamba ana mpango wa kumuingiza Scully kwenye mtego. Sasa mtego wenyewe upoje? Franklyn Saint alivyompelekea ile silaha Scully akamwambia bana anaweza akamfanyia mpango akazipata silaha kama hizo. Kwa hiyo kama anazitaka inabidi akutane kwenye sehemu moja ambapo kuna makontena yenye mizigo ambayo mizigo yenyewe ndio hizo silaha. Kwa hiyo akutane kwenye hayo makontena alafu watafanya mabadilishano. Scully atatoa hela na Franklyn Saint atahakikisha kwamba anampa silaha za kutosha. Kwa hiyo akakubaliana wakutane sehemu, alafu akaenda kuongea na Manboy akamuelekeza sehemu ambapo atakutana na kina Scully, alafu akamwambia akikutana kwenye hiyo sehemu inabidi watu wa Manboy watangulie kwenda kabla ya kina Scully kufika, alafu ajifiche kwenye makontena ili kina Scully wakifika kina Manboy tayari wameshafika, wawafanyie ambush, yani wawashambulie, wafanyie shambulio la kushtukiza waweze kuwafuta kina Scully na kundi lake lote. So Manboy akatokea kupenda mpango wa Franklyn Saint, wakakubaliana. Kweli bana, ilivyofika usiku watu wakajipanga na silaha za kutosha na nini, kina Manboy wakafika kwenye eneo la tukio, wakaingia kwenye makontena kuwasikilizia kina Scully wafike ili waweze kuwafanyia ambush. Lakini Scully kufika akahisi tu kuna kitu hakipo sawa, anasema mbona kama nasikia harufu ya kifo kifo hapa. Akapiga kwanza risasi kadhaa juu kwenye taa. Sasa kufanya hivyo watu wa Manboy ambao walikuwa wamejificha kwenye makontena wakajua ndo kimeshanuka, kwa hiyo akatoka, risasi zikaanza kupigwa pale na nini, ikawa ni vita. Waliokufa wakafa na waliofanikiwa kukimbia wakakimbia. Sasa balaa linapokuja ni kwamba kina Franklyn Saint wakawa hawajui kama Scully amekufa au walifanikiwa kukimbia. Kufika nyumbani wakawa wamepaniki kinoma noma, wanaulizana sasa kama Scully alipigwa risasi au vipi. Wengine wakawa wanashauri waende kwenye territory ya Scully wakahakikisha kwamba amekufa ili kama hajafa wamalizie kazi, lakini Franklyn Saint akawaambia huo utakuwa ni mpango wa kipumbavu, kwa sababu tunaweza tukaenda huko kwa kina Scully tukakuta wanatusubiria, alafu badala ya sisi kwenda kuwaua wao ndo wakatuua sisi. Kwa hiyo sasa wakawa hawana uhakika kama Scully alikufa au vipi. Kwa hiyo kitu ambacho Franklyn akakifanya, akaenda kuongea na Manboy, anamuuliza kama aliweza kumuua Scully. Manboy akawa anaongea kwa kujiamini sana, anasema nilimpiga risasi, kwa hiyo na uhakika nimemuua. Jamaa akawa anaongea kwa kujiamini kinoma noma. Kumbe bana Scully hakufia pale. Ni kweli Manboy alimpiga risasi, lakini jamaa hakufia pale, akafanikiwa kukimbia. Na mbaya zaidi, jamaa akawa ana hasira kinoma noma kwa kitu ambacho Franklyn Saint amemfanyia, kumfanya kama mjinga. Sasa Franklyn akaamua pia kujaribu kuwashirikisha mapolisi, akamfuata yule ofisa Nix, akamwambia kuna watu ambao nataka unisaidie kuwafuta na nitakulipa vizuri, kama kazi unaiweza ufanye, kama kazi hauiwezi sema nitafute mtu mwingine wa kuifanya. Ofisa Nix akakubali. Kweli ofisa Nix akachukua maofisa wenzake wakaenda hadi kwenye territory ya kina Scully. Kufika wakakuta maniga wengi kinoma, alafu wamejipanga na silaha za kutosha. Maofisa wengine wakasema hapa inabidi tusepe tu, mambo yasiwe mengi. Kweli wakaondoka. Sasa ofisa Nix akawa amekasirika kinoma noma, akahisi kama vile Franklyn Saint alikuwa anataka amuingize kwenye mtego ili afe. Kwa hiyo kutoka hapo kwa hasira akaenda kwenye shelter moja au kituo kimoja cha kutoa huduma kwa watu wasiojiweza ambacho kinaendeshwa na baba yake Franklyn Saint. Akamkuta mzee pale, akaanza kumpa vitisho, anamwambia ni wewe na kijana wako nitahakikisha kwamba nawafuta wote na kikundi chenu chote, kwa sababu kijana wako alikuwa anajaribu kuniingiza mimi kwenye mtego ili nife. Na akamwambia mfikishie taarifa Franklyn Saint kwamba kuanzia sasa hivi atakuwa anamlipa mara mbili ya kile kiwango ambacho alikuwa anamlipa mwanzo. Hiyo ni kama faini ya kujaribu kumuingiza kwenye mtego. Kweli usiku mzee akiwa amekaa na Franklyn Saint akamfikishia ujumbe, akamwambia bwana ofisa Nix alikuja akanipa vitisho, akasema atatufuta sisi wote kama utakuwa umlipi mara mbili ya kiwango ambacho ulikuwa unamlipa mwanzo kama faini ya kujaribu kumuingiza kwenye mtego. Kwa hiyo jamaa ikabidi akutane na ofisa Nix, anamwambia naona umeanza kufuatilia maisha yangu, Sasa nakuonya ofisa, kaa mbali kabisa na familia yangu. Ofisa anamwambia hiyo ni kwa sababu ulitaka kuniweka kwenye mtego. Franklyn Saint akamwambia mimi nilikupa kazi, nikakwambia kama uwezi usiifanye na ukakubali kuifanya na nikakulipa kabisa. Kwa hiyo naomba ujiheshimu ofisa na ukae mbali na familia yangu. Ofisa anamuuliza na nisipojiheshimu utanifanya nini? Sasa Franklyn Saint akaona kwamba huyo ofisa anamzoea vibaya, akanyamaza tu alafu akasepa zake. Sasa siku inayofuata ofisa Nix akaitwa na mkuu wake wa kazi. Anamwambia sijui hata umegombana na nani, lakini kwa sasa hivi beba kila kilicho chako, sepa na kupangia kazi sehemu nyingine. Nix akabaki tu ametoa macho, amini kama Franklyn alikuwa na uwezo wa kumfanya ahamishwe kituo na mkuu wake wa kazi. Kwa hiyo akawa hana namna, jamaa akapaki vitu vyake akasepa akahamishiwa kazi sehemu nyingine. Sasa kwenye usiku mmoja Leon akiwa kwenye mizunguko yake kama kawaida akakutana na demu wake yule Wanda. Sasa kama mnakumbuka Wanda alikuwa ni teja, kwa hiyo akawa anamuomba Leon hela pale. Kweli Leon akatoa hela mfukoni akawa anampa pale. Sasa bwana, kumbe kina Skali walikuwa eneo hilo, wakamuona na wanajua kabisa ni mshikaji wake na Franklyn Saint. Wakaona sasa hii ndo nafasi ya kulipa kisasi, kwa hiyo akataka kumuua Leon. Lakini kwa bahati nzuri Wanda akawa ameshashtukia mchezo. Kwa hiyo kabla Leon hajapigwa risasi, Wanda akapiga kelele akamuita Leon. Kwa hiyo sasa jamaa akasalimika kupigwa risasi, lakini kwa bahati mbaya Wanda akawa amepigwa risasi. Ikabidi tu mshikaji ampeleke hospitalini, na hapo ndo ukawa mwanzo wa safari yake ya kuheal kutoka kuwa teja. Baada ya muda Franklyn naye akafika hospitalini. Leon akawa anamlaumu sana kwa kuingilia ugomvi ambao ulikuwa umuhusu kati ya Manboy na Skali, na ndo chanzo ambacho kimepelekea paka Wanda akapigwa risasi, na jamaa Leon akaapa kwamba atalipa kisasi mwenyewe. So kitu cha kwanza ambacho Leon aliamua kukifanya, akamtafuta mwamba mmoja ambaye ni mpelelezi, akampa hela akamwambia mtafutie taarifa zote kumuhusu Skali. Kweli mwamba akaanza kumfuatilia Skali kuanzia nyumbani kwake, anapokula hadi ambapo anahifadhi hela zake. Sasa wakati anamfuatilia Skali alipokuwa ameenda kula, mtu mmoja wa Skali akawasanua wenzake, anawaambia hebu angalieni kule. Mwamba akajua oho, kashashtukiwa. Kumbe bana majamaa walikuwa wapo busy wanamwangalia mwanadada mmoja ambaye alikuwa anakatiza. Kwa hiyo jamaa akagundua kwamba sio yeye ambaye anaangaliwa na bado hajasanukiwa. Kwa hiyo akachukua picha za Skali, akachukua taarifa zote za Skali, akamalizana na uchunguzi wake. Baada ya kukusanya information zote akarudisha ripoti kwa Leon, akamwambia bana, kuna sehemu ambapo Skali huwa anaenda na hela, lakini akishatoka nje anakuwa hana zile hela. Kwa hiyo moja kwa moja Leon akajua hiyo ndo stash house ya Skali. Kwa hiyo siku moja akaenda na kikosi chake hadi alipoelekezwa, wakawa wanamsikilizia Skali pale. Muda mrefu kapita, lakini wapi, Skali alikuwa bado hajafika. Lakini kidogo hivi ikafika gari moja ikapaki pembeni ya gari la kina Leon. Alafu guess what, ni gari ambalo watu wa Skali wapo ndani. Mshikaji mmoja akamuona Leon akawasanua wenzake, anasema huyu sio yule mwanae na Franklyn Saint. Sasa hapo hapo moto zikaanza kulia, risasi zikaanza kupigwa nini. Sasa kwenye hizo harakati Leon akashuka kabisa kwenye gari kwenda kumaliza kazi, akamimina risasi nyingi sana pale, lakini akaona bado kama kuna mtu bado anaishi na amejificha. Kusogea ammalizie, jamaa akapigwa na butwaa kwa alichokiona. Kumbe bana, ndani ya gari alikuwepo mke na mtoto wa Skali. Sasa jamaa alivyoshambulia akajikuta kamuua mtoto wa Skali. Jamaa akaishiwa pawa kabisa, hadi ikabidi washikaji zake wamvute aingie kwenye gari wakasepa. Sasa hapo ikawa ni msala mzito, kwa sababu mara nyingi watu wakiuana kwenye vita za mtaani mapolisi huwa hawaingilii kabisa huo ugomvi, lakini this time around mtoto pia kahusika na mtoto ameuawa kwenye hiyo vita. Maana yake kwa namna yoyote ile lazima mapolisi watachunguza na lazima apatikane mtu ambaye amesababisha kifo cha huyo mtoto. Sasa baada ya kutoka hapo ikabidi kina Leon wakachome kwanza lile gari ambalo alilitumia ili kupoteza ushahidi kabisa. Sasa Skali anakuja kupata taarifa, akafika hadi hospitalini akamuona mtoto wake ameuawa kikatili mno. I say jamaa alilia kinoma noma. Sasa balaa ni kwamba Manboy na Skali ni mtu na shemeji yake, yani mke wa Skali ambaye anaitwa Khadija ni dada yake na Manboy. Sasa jamaa akamuibukia Franklyn Saint, anamwambia mtoto dada yangu ameuawa na ameuawa na mtu kutokea kwenye kempi yenu. Sasa kama inavyojulikana ni kwamba mimi na shemeji yangu Skali tupo kwenye beef, lakini matatizo anakuaga na tabia moja ya kuileta familia pamoja. Sasa mimi watu wangu akizingua na waleta kwako hadi mlangoni, kwa hiyo nategemea na wewe utalipa fadhila, utatupa aliyetuulia mtoto wetu. Yani message yake ni clear, maana yake Franklyn Saint awakabidhi Leon, la sivyo ataungana na Skali kuwapelekea moto kina Franklyn Saint. Kwa hiyo ikawa ni msala mzito sana. Sasa hapo Franklyn Saint akawa yupo kwenye dilema, akimkabidhi mshikaji wake Leon lazima ataenda kuuawa, na akisema amfiche atakuwa ameingia kwenye vita na vikosi viwili vikali sana, kikosi cha Manboy na kikosi cha Skali, na akiingia kwenye vita na hivyo vikosi viwili chansi zake za kusurvive zinakuwa zipo chini sana, yani anaweza asisurvive kabisa hiyo vita. Mjomba akamshauri Franklyn Saint akubali tu kumtoa Leon, maana hata hivyo Leon ameanza kufanya mambo yake kivyake, na hata alivyoenda kufanya kisasi alienda kufanya kivyake bila kuwashirikisha. Lakini Franklyn akasema inabidi kwanza ajue kama mapolisi wana taarifa yoyote ili ajue cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi amtafute kwanza Leon, akamkuta jamaa amelala chini kwenye ile shelter ambayo baba yake Franklyn Saint anafadhili watu ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo jamaa akawa amejificha pale, alafu hana hata mia, kwa hiyo hawezi hata kukimbia. Kwa hiyo ikabidi jamaa amtafutie kwanza mshikaji wake Geto, akamhifadhi humo ndani, alafu akamwambia asijaribu kupiga simu wala asijaribu kutoka nje kabisa. Kabla kina Na Franklyn Saint hawajaondoka, Leon akaomba bastola kujilinda. Majamaa wakakubali wakamkabidhi bastola, lakini usiku Franklyn na mjomba wake wakarudi tena, alafu wanaonekana wanamnyatia Leon. Leon kujaribu kujitetea na ile pisto, anakuta pisto haina kitu ndani. Franklyn akamwambia ni mjinga nini, unadhani unaweza nikakuachia bastola yenye risasi baada ya upumbavu ulioufanya? Akajaribu kumpiga risasi, kumbe bana ilikuwa ni ndoto. Jamaa akashtuka kutoka usingizini, akaikagua ile bastola anakuta kweli na risasi ndani. Maana yake kina Franklyn Saint walikuwa wajaribu kumuua. Mara akasikia mtu amegonga mlango, akaenda kwanza kuchungulia dirishani, akamwona mama yake Franklyn. Kumbe bi mkubwa amemfuata ili amsuke kwanza nywele, ambadilishe style ya nywele ili asipatikane kiurahisi. Jamaa akawa analia kinoma noma, nafsi na msuta. Sasa huku Manboy akakutana na Scully, wakaweka bifu yao pembeni ili washirikiane kumfuta Franklyn Saint na watu wake wote. Sasa Ted naye akamfuata Franklyn, anamwambia mapolisi washagundua aliyefanya tukio ni Leon. Kwa hiyo watu wote wa karibu na Leon pia wanatambulika kama washirika. Kwa hiyo yani watu wote wako hatarini, ikiwemo Franklyn Saint, mjomba wake, anti yake na watu wengine wote ambao wana ukaribu na Leon. Kwa hiyo ikawa ni balaa juu ya balaa. Sasa huku Leon akaamua kutoka nje kwenda kupunga upepo. Sasa akiwa hapo ndo akaona kwenye TV anatangazwa kwamba yeye ni wanted, yani anatafutwa. Kwa hiyo jamaa akapaniki kinoma noma, akaamua kusepa. Sasa baadaye Franklyn Saint anaenda kumuona Leon, hamkuti. Sasa baada ya Leon kutoka nje, kina Scully kumbe walikuwa wanamsubiria, wakamuona jamaa. Kwa hiyo ikawa ni mtafutano pale, wakaanza kumtoa jamaa mkuku mkuku na mabunduki, wanamfyatulia risasi na nini. Lakini kwa bahati nzuri hapo hapo Franklyn Saint na mjomba wake Jerome akatokea na gari, wakamuingiza Leon kwenye gari, wakasepa naye. Kwa hiyo akawa wamefanikiwa kumuokoa. Manboy akamfuata tena Franklyn Saint, anamwambia mkabidhi Leon alafu yeye atadili na Scully, lakini Franklyn Saint akagoma. Manboy anamuuliza kwa hiyo unataka kuingia kwenye vita kisa mtu mmoja? Franklyn anamwambia hiyo ndo tofauti yangu mimi na wewe, mimi siwaachi watu wangu hata wafanye nini. Manboy anamwambia nilikuwa na kuheshimu sana kwa sababu uchanganyi biashara na ushikaji, lakini kwa sababu umeamua kuchagua vita, hapa ni hadi mmoja wetu aende chini. Manboy akatangaza kwamba sasa hivi ni rasmi kwamba yeye na Franklyn Saint ni maadui wakubwa na vita haitaisha paka mmoja wao aende chini. Siku inayofuata Franklyn Saint akafuatwa na mapolisi, wanamuuliza Leon yuko wapi? Jamaa anasema mimi sijui. Wakajaribu kumtikisa pale, anamwambia ni mtoto mdogo amekufa, alafu mnafichiana makosa, mnafikiri huu ni mchezo au nini? Lakini jamaa kukubali kabisa kumkabidhi mshikaji wake Leon. Sasa ikabidi amfuate Leon afikirie cha kufanya. Jamaa akapata wazo, akafikiria ili waepukane na mapolisi kwanza wamtumie yule mwamba Fatback kama chambo, ajisalimishe yeye badala ya Leon. Kweli majamaa akakutana na Fatback, wakamuelekeza ajisalimishe, alafu wakamwahidi kwamba watamtafutia mwanasheria mnoma sana wamtolee dhamana awe huru, na baada ya hapo kwanza kabisa watamlipa zaidi ya dola 250,000, lakini ikitokea akafungwa wataitunza familia yake, yani watahakikisha kwamba familia yake haiteseki. Kwa hiyo Fatback akafikiria, akaona ni dili nzuri, akakubali. Kweli mpango kaenda kama alivyokuwa amepanga. Fatback akajisalimisha, akachukuliwa yeye kama sasa ndo muuaji. Baada ya kupelekwa mahakamani, kina Franklyn Saint wakamtafutia mwanasheria mzuri, wakafanikiwa kumpambania na kweli Fatback akafanikiwa kutoka sasa mahakamani. Sasa usiku Fatback akiwa anatoka akakutana na mademu wawili wanamsubiria. Hawa wadada wanaitwa Black Diamond na Dallas. Wakamwambia Franklyn Saint amewatuma kumpokeli wamkaribishe tena uraiani. Sasa jamaa naye sijui ni alikuwa na ugumu wa muda mrefu kiasi gani, akaona yes, mambo si ndo haya, akakubali kuondoka nao. Sasa huku Franklyn Saint akapigiwa simu na mwanasheria. Mwanasheria wake anamuuliza kumbe tayari umeshamtoa Fatback? Jamaa anasema mbona mimi sijamtoa bado. Jamaa sasa ndo akagundua kwamba kuna kitu hakipo sawa, ikabidi wafanye mpango wa kumtafuta Fatback, na siku inayofuata wakakuta jamaa ameshauawa. Kwa hiyo akagundua moja kwa moja hapa Scully ndo amefanya ile tukio. Sasa hicho kitendo kikamuuma sana Leon, kwa sababu yani walimuahidi kabisa Fatback kwamba atatoka na atakuwa salama, afu mwisho wa siku ndo hivyo wameshindwa kumlinda na jamaa akauawa na kina Scully. Sasa baada ya matukio yote, maana yake sasa hivi ikawa Leon hatafutwi tena na mapolisi, kwa hiyo akarudi tena mtaani kama kawaida. Sasa baada ya Leon kurudi tena mtaani, usiku mmoja akawa anatoa maelekezo kwa vijana wake na nini, kuna binti mmoja akaja kwa nyuma yake akawa amemshikia bastola, anasema inabidi nikuue maana nitapata dola 5,000. Hapo hapo akatokea ninja mmoja nyuma huyo binti akamshikia bastola, ikabidi tu bibi ashushe ya kwake. Leon akawa anamuuliza maswali pale, ndo bibi akamwambia kwamba Khadija yule mke wa Scully ametoa ofa ya dola 5,000 kwa yoyote ambaye atafanikiwa kumkamata au kumuua kabisa Leon, na ana shida sana na 5,000 ndo maana akataka kumuua Leon. Kwa hiyo Leon baada ya kumsikiliza akawa amemuonea pale huruma, alafu akamwekea bibi hela mfukoni, lakini Jerome akawa ameona hilo tukio, kwa hiyo akafika kwa bibie pale akampokonya hizo hela. Wakaenda kumfikishia taarifa Franklyn Saint, na kumbe sio Leon tu ambaye amewekewa ofa, yani ni wote. Maana yake yani mtu akifanikiwa kumuua mtu yoyote kutokea kwenye kikundi cha kina Franklyn Saint, iwe Franklyn Saint, iwe mjomba wake, iwe anti yake, iwe Leon, basi atakuwa amefanikiwa kujishindia kitita cha dola 5,000. Sasa balaa alikuishia hapo ndo kama ni matatizo alikuwa anaanza, maana Franklyn alivyorudi nyumbani, mama yake akamwambia kwamba baba yake ametoa taarifa kwa mwandishi mmoja wa habari kwamba CIA ndo anaingiza cocaine Marekani na ndo ambao wanahusika na epidemic ya hiyo crack cocaine, yani wao ndo wanasababisha hiyo crack cocaine inasambaa sana mtaani.
Sasa ilikuwaje kuwaje hadi mzee wake na Franklyn Saint akaanza kuongea na mwandishi wa habari kufichua operation ambayo CIA wanaifanya kupitia Franklyn Saint ya kuingiza madawa ya kulevya ndani ya Marekani na kufund vita ambayo inaendelea huko Nicaragua? Tutakuja kujua kwenye video inayofuata. For now, kama bado hujafollow page ya Filamu Times huko Instagram na TikTok, fanya kufollow, lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Filamu Times, fanya kusubscribe.